Hey there. Welcome to Deliverance Church Kikambala, the Mountain of God. This is a place where you can truly connect with the power of God and feel His presence in your life.
Amina. Moja kwa moja kwa kile kitabu cha Samueli wa kwanza 15. Samueli wa kwanza 15, tukianzia ule mstari wa 12. Kwa weledi wa Kiingereza, First Samuel chapter number 15 from verse number 12. Lakini nitasoma kwa tafsiri ya Kiswahili kwa sababu tuko Uswahilini. Amina. Tungekuwa kwingine tungetumia tafsiri nyingine. Neno la Bwana lasema hivi: Asubuhi na mapema Samueli akaamka kwenda kukutana na Sauli, lakini akaambiwa, Sauli amekwenda Karmeli, huko amesimamisha mnara kwa heshima yake mwenyewe, naye ameendelea na kuteremkia Gilgali. Samueli alipomfikia Sauli akamwambia, Bwana akubariki, nimetimiza yale Bwana aliniagiza. Lakini Samueli akasema, nini basi huu mlio wa kondoo masikioni mwangu? Huu mlio wa ng'ombe ninaousikia ni kitu gani? Sauli akajibu, askari wameleta kutoka kwa Waamaleki. Waliwaacha wale kondoo na ng'ombe wazuri ili kuwatoa dhabihu kwa Bwana Mungu wako, lakini tuliwaangamiza kabisa wengine wote. Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakwambia lile Bwana aliloniambia usiku huu. Sauli akajibu, niambie. Samueli akamwambia, ingawa zamani ulijiona mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukuwa kiongozi wa kabila za Israeli? Bwana alikutia mafuta kuwa mfalme juu ya Israeli, naye akakutuma kwa kazi maalum akisema, nenda ukaangamize kabisa wale watu waovu, wale Waamaleki, upigane nao vita mpaka utakapo waangamiza kabisa. Kwa nini hukumtii Bwana? Kwa nini ulivamia nyara na kufanya uovu machoni pa Bwana? Sauli akasema, lakini nilimtii Bwana, nilikamilisha ile kazi ambayo Bwana alinituma. Niliwaangamiza Waamaleki kabisa na kumleta Agagi mfalme wao. Askari walichukua kondoo na ng'ombe kutoka kwenye nyara zile ambazo ni nzuri sana, zimewekwa wakfu kwa Mungu, ili zitolewe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Lakini Samueli akajibu, je, Bwana anafurahia sadaka za kuteketezwa na dhabihu kama vile kutii sauti ya Bwana? Kutii ni bora zaidi kuliko dhabihu, nako kusikia ni bora kuliko mafuta ya kondoo dume. Kwa maana kuasi ni kama dhambi ya uaguzi, nao ukaidi ni kama uovu wa kuabudu sanamu. Kwa sababu umelikataa neno la Bwana, naye amekukataa wewe kuendelea kuwa mfalme. Baba mwema, katika jina la Yesu, naomba uniondoe yangu mwanadamu, ukanivike yote ya kutoka kwako, ili nikanene mapenzi yako. Ukatumie ulimi wangu Bwana, ukanitumie mimi kama chombo kilicho hai, nikanene mapenzi yako. Hata nami unaponenea waja wako Baba, kaninenee. Natumaini kutoka kwako. Niondoe yote yangu mwanadamu, unijaze yako Bwana, Ili nikanene kulingana na mapenzi yako. Mkutano huu naukabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu ukachukue ushukani, ukaelekeze kila kitu na ukaturuhusu tukapenye katika uwepo wako. Baba, asante kwa kila aliyefika na yeyote atakayekuja kujiunga nasi tukiendelea. Naomba Mungu ukadhibiti kila kitu na inuka kinyume na utawala wa ufalme wa giza uliojiinua ama ukainuliwa kinyume na yote kati yetu, na nyamazisha ngome na mipangilio yote ya yule mwovu shetani katika jina la Yesu, na kutangaza kama lilivyo neno la Mungu, shetani uko chini ya mamlaka yetu, uko chini ya nyayo zetu kama lilivyo neno la Mungu. Bwana, asante kwa msamaha wa dhambi na kutukubalia mbele zako. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini, sema amina.
Amen.
Haleluya. Namshukuru Mungu kwa neno lake ambalo liko hai kama vile yeye yuko hai. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa kutokana na kutii na kushinda kutotii ambako huleta laana. Kwa Kiingereza, blessings that comes with obedience and overcoming disobedience that causes curses. Natumai kila mmoja amekuwa attended. Amen. Hallelujah.
Amen.
Jambo hili linaitwa kutii, ni jambo nzuri ijapokuwa sio rahisi kwa wote. Kutii. Kutii kuko katika vitengo vyote. Waefeso 6 kuanzia mstari wa kwanza. Nanyi watoto,
Watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
aha,
Kuheshimu babako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Wow. Wow. Aha. Naam. Pigieni Bwana makofi. Wachungaji wetu, mko na kanisa ambalo linajitahidi. Kama kweli watu kama watano wanaweza kwa pamoja kukiri hilo andiko, nafikiri kwa pande hiyo tunajitahidi. Nashukuru Mungu kwa hiyo. Amina. Haya, wacha nione. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Haya, hiyo mtasoma. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni Musa, mtu wa Mungu, ndiye anaambia wana wa Israeli, na mkitii sheria za Bwana Mungu ambazo nawapa hii leo, Bwana atawainua kuliko taifa lingine lolote hapa duniani. Haleluya. Mstari wa pili ukasema, na mtabarikiwa na baraka zifuatazo. Sasa ukisikiza barua ya Paulo kwa Waefeso 6 na Kumbukumbu la Torati ambayo kwa Kiingereza ni Deuteronomy 28 mstari wa kwanza wa pili, yote inaongea kuhusu baraka zinazotokana na kutii. Na kutii, nimesema kuna vitengo tofauti tofauti. Tukianza na watoto, na kila mtu hapa ni mtoto. Hebu angalia aliye karibu na wewe, mwambie wewe ni mtoto wa Mungu.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
Amina. Kwa hivyo kila mtu hapa ni mtoto. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hivyo Waefeso 6 sio andiko la wana wa Sunday school peke yake. Asante kwa kunyamaza. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha niulize swali ambalo mama niliona akiwauliza kwa mtandao. Ni wangapi wana mahali pa kuandika? Kama una mahali pa kuandika, nyanyua kile ambacho, nyanyua kile unaandika hivi. Okay. Nyanyua tena. Okay, asante. Kalamu nayo? Okay, asante. Biblia nayo? Okay, asante. Mungu awabariki. Na yule hana chochote, hata nyinyi Mungu anawapenda. Lakini katika kanisa hili ni la wanafunzi wa Yesu. Mwambie aliye karibu nawe, mwambie wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
Wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
Haya, si tumekubaliana hiyo? Sisi ni wanafunzi Na hakuna mwanafunzi ambaye anaweza enda darasa bila mahali pa kuandika na kalamu ya kuandikia.
wa Yesu.
Huyo ataondolewa darasani na teacher. Lakini darasa letu hili lina nafasi. Teacher ataondoa yeyote kwa leo. Na wewe ambaye hujaondolewa na ulistahili kuondolewa, jukumika siku hiyo nyingine. Amina.
Amen.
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 Mawazo ama mafikira ya mwanadamu yana upungufu wake. Haleluya. Hauwezi ukakumbuka kila kitu. Na tukirudi kwa lile andiko tulisoma ile siku ya mkesha, na kwa ajili ya wale hawakuwa, ni wangapi hawakuwa mkesha? Inua mkono. Kwa faida yenu nitafanya recap brief tu kidogo. Amina.
Amen.
Tulisoma kitabu gani? Wale tulokuwa.
Mathayo 2.
Mathayo 2 mstari wa kwanza mpaka Yuda. Akaambia wale mamajusi, basi endeni na mkifika mkijua ni wapi, hata mimi mpitie mniambie, ili na mimi niende pia nikafanye nini? Nikamwabudu. Lakini katika moyo wake hakuwa na la kuabudu. Alikuwa anataka kwenda kuangamiza huyo mtawala aliyezaliwa. Mwambie aliye karibu na wewe, kilicho cha Mungu kitadumu.
Kilicho cha Mungu kitadumu.
Mwambie na kilicho cha mwanadamu
Na kilicho cha mwanadamu hakina kudumu.
hakina kudumu. Mwambie shikilie kilicho cha Mungu.
Shikilia kilicho cha Mungu.
Sijui kama tunaelewana.
Amen.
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 Alafu mwambie hivi tena. Mwambie mbegu ya Mungu haifi.
Mbegu ya Mungu haifi.
Amen. Hata wakijaribu kukuua kwa sababu ya kile umebeba, na kuhakikishia hautakufa.
Amen.
Shetani asikie mapema, hautakufa mpaka utekeleze malengo na mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
Amen.
Amen. Kwa hivyo kama wewe ni mbegu ya Mungu, usiogope warogi.
Amina.
Usiogope wachawi.
Amen.
Usiogope waganga. Simama ngangare.
Amina.
Kusema kweli, wanapaswa wakuogope wewe.
Amen.
Kwa sababu si mara moja wamekuroka na ikashindikana. Mwambie mwenzako, warogi, waganga, wachawi si wa kuogopa. Mwambie hao wanapaswa wakuogope wewe.
Wanapaswa kuogope wewe.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Kwa sababu unaye Mungu aliye mkuu kuliko wote. Amina.
Amen.
Basi wakaenda na wakapata yule mtoto, na nyota ikasimama pale, na Biblia inasema wakafurahia sana, wakasherehekea wakati nyota alisimama pale. Oh, ilisimama. Biblia inasema wakaenda wakasujudia. Ndio nikaambia wana wa Mungu, hata katika maombi yetu wanaosujudu si wale watoto wa mama mdogo peke yake. Aliye na connection ameshika nimesema nini? Watoto wa mama mdogo sio peke yao husujudia, hata sisi wana wa Mungu tunapaswa kusujudia. Sijui kama naeleweka. Kuinama kwako mpaka utosi ukaguza chini ni kusujudia. Amina. Na katika nyakati zako, hata katika nyumba yako, uko na uhuru wa kuwa unasujudia mbele za Bwana. Amen. Tukaimba ule wimbo ulioimbwa sijui na nani. Wanainama wanainuka wakisema wewe ni Mungu. Wanainama wanainuka hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wanainama wanainuka wakisema wewe ni Mungu. Wanainama wanainuka kuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Hiyo inaitwa kuabudu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa ni wale maserafi. Kila wakati wako mbele za Mungu wanainama na kuinuka wakisema hakuna kama wewe. Wanainama na kuinuka wakisema wewe ni Mungu. Haleluya. Kusujudu, wakasujudu. Na baada ya hapo Biblia inasema wakafunua hazina zao, wakamtolea tunu, mane mane, dhahabu na nini nyingine, na uvumba. Oh, naona mnashika kweli. Jipigeni makofi katika jina la Yesu. Vitu zile katika siku hizo ndizo zilikuwa vitu za thamani sana. Amina. Hiyo inaashiria nini? Tunapoenda mbele za Mungu tumtolee kilicho bora. Kilicho bora. Mhubiri mmoja akatuambia alikuwa anatoa, kumbuka I'm recapping the message briefly nikipita. Alikuwa amezoea kutoa kiwango fulani ya sadaka, na akagundua kila wakati akukosa hiyo pesa kwa mfuko wake, kile kiwango anatoanga sadaka. Akapata ufunuo akasema, basi kama hivyo ndivyo ilivyo, nami kutoka leo Nitapandisha kiwango ya kutoa. Na akasema alipofanya hivyo, akagundua hata wale watu wanataka kumbariki, Mungu aliwafanya wakainua kiwango. Akikutana na mtu akimwambia, bwana, tumekaa kwa muda hatujaonana, nenda kanywe chai. Akiangalia kwa M-Pesa 1000. 1000 inakunywa chai hoteli gani? Mwambie mwenzako huko ni kuinuliwa kiwango. Kama 1000 kwako itakuwa inaonekana ni ya kunywa chai, si wewe umeinuka kiwango? Kusema kweli sijui ni mahoteli mangapi Mombasa chai ni 1000. Sijui. Bwana asifiwe. Kule Serena huko. Na sasa hapo ni wewe utaamua. Either uende Serena ama kwingine. Ubakishe kilichobaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba katika jina la Yesu, katika siku za Bwana tupate madoctors katika hili kanisa. Kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Nao maprofesa na madokta wakija wanyenyekee kwa Bwana. Sema amen.
Amen.
Haya, ni wangapi hapa washaingia kwa darasa la masters degree ya pili? Wangu mkono uko juu. Bwana asifiwe. Haya, ni wangapi wameingia kwa darasa la bachelor's degree ya kwanza? Hata wangu bado uko juu. Aha, mchungaji tumeongezeka. Ashukuru Mungu. Amen.
Amen.
Ni wangapi wameingia katika shahada inaitwaje kwa Kiswahili? Diploma. Diploma inaitwaje kwa Kiswahili? Inaitwa shahada ya stashahada. Haya, wangapi wa hiyo star? Awao, uko bado pale na hata yangu iko hapo. Aha, mchungaji Betty ameongezeka. By the way, I began from diploma to bachelor's, na hiyo darasa ingine nikaingia. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wako kwa certificate tunawapenda na tunawatambua. Sema amen.
Amen.
Ni nini nilikuwa najaribu kuelezea? Kisomo hakipaswi kukufanya uringe ukose kumwabudu Mungu. Amina?
Amen.
Hawa walikuwa wasomi, lakini Biblia inasema wakaenda wakamsujudia pamoja na kusoma kwao. Huyo ndiye msomi wa kutambulika. Amina.
Amina.
Atakayemsujudia Mungu kwa kutambua ni nani huyu ambaye anastahili kuabudiwa. Sema amina.
Amen.
Jambo la pili, walitoa hazina zao. Walitoa?
Hazina zao.
Hebu sema tena, walitoa We, na nilikuambia nikisema mseme unaangalia aliye karibu na wewe.
hazina zao.
Ili ujue kama tunatembea pamoja ama. Bwana asifiwe.
Amen.
Najua nilisoma kitabu kimoja kikasema, kimeandikwa na mhubiri wa kutajika katika jina la Yesu, international preacher, anaitwa Dag Heward Mills. Akaandika akasema, ukiona uko kwa ibada, Pastor Evans, Pastor Beatrice, Pastor Haron, Pastor Masi, munisikize. Na uone, na hata wewe ambaye si pastor, ni wewe unahubiri siku hiyo, na uone kuna mtu hata andiki chochote, huyo mtu hakuchukuangi serious. Na huyo mtu si ati hajui kuandika, anajua. In other words, ameamua kukuambia, kwani ni lazima niandike kile unaongea? Si about kile ninaongea, ni about yule ninayeongea kumuhusu.
Amen.
Bwana asifiwe. Mimi achana na mimi ni chombo dhaifu, lakini kuna yule ambaye amenituma. The message that I am carrying, hiyo ndio iliyo ya maana sana. Shika hiyo, achana na mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nina mapungufu yangu, hata matamshi yenyewe yanaweza kuwa na shida. Ushaisikia kuna shida ya matamshi, my friend? Bwana asifiwe.
Amen.
So ukiwa kila wakati unangojea, tukisoma tulikuwa tunasema ni kung'oa. Kung'oa ni ile kutoongea vizuri. Ama wengine wakaja wakaongezea, sijui kama ni kina Pastor Beatrice siku zao wakasema shrubing. Shrubing ni kule kutoweka matamshi vile inavyo stahili. Sasa wewe uko pale, you are so smart waiting wakati mhubiri atashrub. Hebu sikia, hata hajui kuweka vizuri. Sasa jameni, yale mengine mazuri yote hayaonekani. Kashrubing tu ndiko kame. Oh my God. Mwambie mwenzako wacha kutoanisha wengine. Mwambie hata una mapungufu yako. Mwambie.
Mwambie tukaangalia mapungufu yako hautasimama wewe.
Ukiangalia mapungufu yako hautasimama wewe.
Amen. Kwa hivyo watoto wa Mungu, wacha tuwe watu wa kuhimizana. Amen. Ukiona hata dada yako kimeumana, ameanguka kutoka kwa wokovu, usiashirie mkono kwanza kusema ona sasa, si niliwaambia, si kameanguka. Nenda muhimize, mshike mkono, mnyanyue, mwambie bado kunayo matumaini dadangu. Bado kunayo matumaini ndugu yangu. Inuka. Ayubu 7:14 ndio hiyo. Bado kunayo matumaini. Hata mtu ukakatwa, bado shina lake litachipuka tena. Mwambie mwenzako bado kunayo matumaini.
Bado kunayo matumaini.
Na kanisa la kweli la Mungu ni pale tunajaliana. Tusipunguke idadi tulio nayo kwa sababu mmoja wetu amerudi nyuma, lakini tuongezeke kwa mwingine kumpokea Kristo. Bwana asifiwe. Hayo ndio tunapaswa kuyaangazia sana. Sio wale tuko nao warudi nyuma, na akirudi nyuma hatumpi amani. Hata wewe ni neema za Mungu zimekusimamisha.
Deuteronomy 28:15. Usikie hapa kuna baraka na zitavutwa kupitia kutii. Sema amina. Na hapa pia kuna laana. Hizi nazo hautazivuta, zitakuja zenyewe kwa sababu ya yale utatenda. Mwambie mwenzako, angalia tabia zako. Soma mchungaji.
Ningeomba nisome Kumbukumbu la Torati 28:15.
Naam.
Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Asante. Keti. Kwa hivyo kuna laana. Na hiyo by the way haihubiriwi sana kwa makanisa. Deuteronomy 28 kutoka 15 haihubiriwi sana. Hata mimi nimeguza mstari wa kwanza peke yake kwa sababu najua haihubiriwi. Lakini naomba msome. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu maandiko ya leo ama ujumbe wa neno la Bwana ni kutii kutakachovutia baraka za Bwana. Bwana asifiwe. Na kutotii nako kuna laana. Mwambie mwenzako, chagua mwenyewe. Mzee mmoja akanambia, Mungu wa leo mambo inatimia tu. Ile imesema inatimia tu. Inatimia. Iwe kwa wema itatimia. Iwe kwa uzuri, kwa ubaya itatimia. Mwambie mwenzako wa kuchagua ni wewe. Amen. Mimi naomba Mungu anisaidie. Sijui nimebakisha miaka mingapi ya kuishi dunia hii, lakini kwa ile miaka yangu iliyobaki, Baba wa mbinguni, nisaidie nikutii. Baba nisaidie nikutii. Na kama kuna kitu mtakuwa mnaniombea mkinikumbuka, ni mtii Bwana. Wewe tu ukikumbuka kuniombea, unaomba Baba saidia Reverend Gitonga akutii. Bwana hata msiniombee nipate pesa. Nyinyi tu niombeeni Mungu anisaidie nimutii.
Amina.
Kwa sababu ninajua siri hapo. Nikitii baraka zangu zitanifuata. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikitii, hata nikiwa nimesimama hapa mbele yenu nikihubiri, nitaona M-Pesa imeingia pesa. Mtumishi wangu, hiyo ni fare yako. Mtumishi wangu, hiyo ni pesa ya kile utaenda ukitumia. Hiyo ni ile kamkate utanunulia watoto. Sihitaji kung'ang'ana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kinachonihitaji ni tii. Ni tii tu peke yake. Jehova atatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tuendelee. Samueli akanenewa na Mungu, akaamuka asubuhi akakutana na Sauli. Sauli alikuwa ametoka kupigana na Waamaleki. Somo ambalo tumesoma Samueli wa kwanza 15. Na alipokutana naye akamuuliza, hiyo milio ninayosikia ya kondoo na ng'ombe ni ya nini? Sauli akamwambia, ni wale maaskari. Ni wale maaskari ndio wameniambia nibebe hao mifugo nije nitolee Bwana Mungu wako dhabihu. Wale maaskari. Kwako wewe ungesema nini? Ni kina fulani, ni wale marafiki zangu, ni wale majirani zangu. Mwambie mwenzako ukiokoka. Situelewane jameni. Mwambie ukiokoka, wacha kusikiza watu wengine. Mwambie dumisha uhusiano wako na Mungu kwanza. Amen. Haleluya. Hata mke wangu yule mliona hapa, Pastor Valentine, ana haki Mungu akimnenea akatolee Mungu dhabihu, hata ingine hajaniambia. Bwana asifiwe. Kama Mungu amemnenea si aende atii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha kuzuiwa na wanadamu, usimtii Mungu. Iwe ni ndugu yako kuzaliwa naye, iwe ni jirani yako, iwe ni rafiki yako, chunga sana. Hawa watu wanaweza wakakuzuia usifike kule Mungu anataka ufike. Kwa sababu utakapokosa kumtii Mungu kwa sababu ya wanadamu, utatolewa kwa kiti kama vile Sauli alitolewa. Kwa nini alitolewa? Kwa kutotii sauti ya Bwana, kwa sababu ya kusikiza wanadamu. Hawa wanadamu ni kina nani? Marafiki zetu, watu wa rika letu, wake zetu, waume zetu, ndugu zetu, watoto wetu, wazazi wetu, au wote. Bwana asifiwe. Hata tamaduni zenu.
Na zetu pia. Nikaamua kutii tamaduni za kule nimezaliwa, sitamtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukaamua kutii tamaduni za kwenu, au tamtii Mungu. Sauli hapo akakosea. Mwambie Mungu akusaidie.
Mungu akusaidie.
Kuanzia leo, chunga, tii sauti ya Mungu peke yake.
Kuanzia leo, chunga, tii sauti ya Mungu peke yake.
Amen.
Amen.
Tii sauti ya Mungu peke yake. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na hii sauti ya Mungu peke yake tutaipatapata aje? Swali. Jambo la kwanza, sauti ya Mungu unaweza ukaisikia kama vile unavyonisikia. Mungu anaweza akakunenea. Amen. Anaweza akakunenea. Sauti ya Mungu unaweza ukaipata kupitia neno lake kama vile tunalisoma leo. Mwambie mwenzako hiyo ni sauti ya Mungu.
Hiyo ni sauti ya Mungu.
Amen.
Amen.
Naomba katika jina la Yesu, katika siku za Bwana tupate madoctors katika hili kanisa kwa jina la Yesu. Sema amen. Nao maprofesa na madokta wakija wanyenyekee kwa Bwana. Sema amen. Haya, ni wangapi hapa washaingia kwa darasa la masters degree ya pili? Wangu mkono uko juu. Bwana asifiwe. Haya, ni wangapi wameingia kwa darasa la bachelors degree ya kwanza? Hata wangu bado uko juu. Aha, mchungaji tumeongezeka. Ashukuru Mungu. Amen. Ni wangapi wameingia katika shahada inaitwaje kwa Kiswahili? Diploma. Diploma inaitwaje kwa Kiswahili? Inaitwa shahada ya star shahada. Haya, wangapi wa hiyo star? Awao, uko bado pale na hata yangu iko hapo. Aha, mchungaji Betty ameongezeka. By the way, I began from diploma to bachelor's na hiyo darasa ingine nikaingia. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wako kwa certificate tunawapenda na tunawatambua. Sema amen.
Amen.
Ni nini nilikuwa najaribu kuelezea? Kisomo akipaswi kukufanya uringe ukose kumwabudu Mungu. Amina.
Amen.
Hawa walikuwa wasomi, lakini Biblia inasema wakaenda wakamsujudia pamoja na kusoma kwao. Huyo ndiye msomi wa kutambulika. Amina.
Amina.
Atakayemsujudia Mungu kwa kutambua ni nani huyu ambaye anastahili kuabudiwa. Sema amina.
Amen.
Jambo la pili, walitoa hazina zao. Walitoa?
Hazina zao.
Hebu sema tena, walitoa We, na nilikuambia nikisema mseme unaangalia aliye karibu na wewe.
Hazina zao.
Ili ujue kama tunatembea pamoja ama. Bwana asifiwe.
Amen.
Najua nilisoma kitabu kimoja kikasema kimeandikwa na mhubiri wa kutajika katika jina la Yesu, international preacher, anaitwa Dag Heward Mills. Akaandika akasema, ukiona uko kwa ibada, Pastor Evans, Pastor Beatrice, Pastor Haron, Pastor Masi, munisikize. Na uone, na hata wewe ambaye si pastor, ni wewe unahubiri siku hiyo, na uone kuna mtu hata andiki chochote, huyo mtu akuchukuangi serious. Na huyo mtu si ati hajui kuandika, anajua. In other words, ameamua kukuambia, kwani ni lazima niandike kile unaongea? Si about kile ninaongea, ni about yule ninayeongea kumuhusu.
Amen.
Bwana asifiwe. Mimi achana na mimi ni chombo dhaifu, lakini kuna yule ambaye amenituma. The message that I am carrying, hiyo ndio iliyo ya maana sana. Shika hiyo, achana na mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nina mapungufu yangu, hata matamshi yenyewe yanaweza kuwa na shida. Ushaisikia kuna shida ya matamshi, my friend? Bwana asifiwe.
Amen.
So ukiwa kila wakati unangojea, tukisoma tulikuwa tunasema ni kung'oa. Kung'oa ni ile kutoongea vizuri. Ama wengine wakaja wakaongezea, sijui kama ni kina Pastor Beatrice siku zao wakasema shrubing. Shrubing ni kule kutoweka matamshi vile inavyostahili. Sasa wewe uko pale, you are so smart waiting wakati mhubiri atashrub. Hebu sikia, hata hajui kuweka vizuri. Sasa jameni, yale mengine mazuri yote hayaonekani. Kashrubing tu ndiko kame. Oh my God. Mwambie mwenzako wacha kutoanisha wengine. Mwambie hata una mapungufu yako. Mwambie tukaangalia mapungufu yako hautasimama wewe.
Ukiangalia mapungufu yako hautasimama wewe.
Amen. Kwa hivyo watoto wa Mungu, wacha tuwe watu wa kuhimizana. Amen. Ukiona hata dada yako kimeumana, ameanguka kutoka kwa wokovu, usiashirie mkono kwanza kusema ona sasa, si niliwaambia, si kameanguka. Nenda muhimize, mshike mkono, mnyanyue, mwambie bado kunayo matumaini dadangu, bado kunayo matumaini ndugu yangu, inuka. Ayubu 7:14 ndio hiyo. Bado kunayo matumaini. Hata mtu ukakatwa, bado shina lake litachipuka tena. Mwambie mwenzako bado kunayo matumaini.
Bado kunayo matumaini.
Na kanisa la kweli la Mungu ni pale tunajaliana.
Tusipunguke idadi tulio nayo kwa sababu mmoja wetu amerudi nyuma, lakini tuongezeke kwa mwingine kumpokea Kristo. Bwana asifiwe. Hayo ndio tunapaswa kuyaangazia sana, sio wale tuko nao warudi nyuma, na akirudi nyuma hatumpi amani. Hata wewe ni neema za Mungu zimekusimamisha. Deuteronomy 28:15. Usikie hapa kuna baraka na zitavutwa kupitia kutii. Sema amina.
Amen.
Na hapa pia kuna laana. Hizi nazo hautazivuta, zitakuja zenyewe kwa sababu ya yale utatenda. Mwambie mwenzako, angalia tabia zako. Soma mchungaji.
Ningeomba nisome Kumbukumbu la Torati 28:15.
Naam.
Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake Nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Asante. Keti. Kwa hivyo kuna laana. Na hiyo by the way haihubiriwi sana kwa makanisa. Deuteronomy 28 kutoka 15 haihubiriwi sana. Hata mimi nimeguza mstari wa kwanza peke yake, kwa sababu najua haihubiriwi. Lakini naomba msome. Bwana asifiwe. Kwa sababu maandiko ya leo ama ujumbe wa neno la Bwana ni kutii kutakachovutia baraka za Bwana. Bwana asifiwe. Na kutotii nako kuna laana. Mwambie mwenzako chagua mwenyewe. Mzee mmoja akanambia, Mungu wa leo mambo inatimia tu. Ile imesema inatimia tu. Inatimia. Iwe kwa wema itatimia. Iwe kwa uzuri, kwa ubaya itatimia. Mwambie mwenzako wa kuchagua ni wewe. Amen. Mimi naomba Mungu anisaidie. Sijui nimebakisha miaka mingapi ya kuishi dunia hii, lakini kwa ile miaka yangu iliyobaki, Baba wa mbinguni, nisaidie nikutii. Baba nisaidie nikutii. Na kama kuna kitu mtakuwa mnaniombea mkinikumbuka, ni mtii Bwana. Wewe tu ukikumbuka kuniombea, unaomba Baba saidia Reverend Gitonga akutii. Bwana hata msiniombee nipate pesa. Nyinyi tu niombeeni Mungu anisaidie nimutii.
Amina.
Kwa sababu ninajua siri hapo. Nikitii baraka zangu zitanifuata. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikitii, hata nikiwa nimesimama hapa mbele yenu nikihubiri, nitaona M-Pesa imeingia pesa. Mtumishi wangu, hiyo ni fare yako. Mtumishi wangu, hiyo ni pesa ya kile utaenda ukitumia. Hiyo ni ile kamkate utanunulia watoto. Sihitaji kung'ang'ana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kinachonihitaji ni tii. Ni tii tu peke yake. Jehova atatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tuendelee. Samueli akanenewa na Mungu, akaamuka asubuhi akakutana na Sauli. Sauli alikuwa ametoka kupigana na Waamaleki. Somo ambalo tumesoma Samueli wa kwanza 15. Na alipokutana naye akamuuliza, hiyo milio ninayosikia ya kondoo na ng'ombe ni ya nini? Sauli akamwambia, ni wale maaskari. Ni wale maaskari ndio wameniambia nibebe hao mifugo nije nitolee Bwana Mungu wako dhabihu. Wale maaskari. Kwako wewe ungesema nini? Ni kina fulani, ni wale marafiki zangu, ni wale majirani zangu. Mwambie mwenzako ukiokoka. Situelewane jamani. Mwambie ukiokoka, wacha kusikiza watu wengine. Mwambie dumisha uhusiano wako na Mungu kwanza. Amen. Haleluya. Hata mke wangu yule mliona hapa, Pastor Valentine, ana haki Mungu akimnenea akatolee Mungu dhabihu, hata ingine hajaniambia. Bwana asifiwe. Kama Mungu amemnenea si aende atii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha kuzuiwa na wanadamu, usimtii Mungu. Iwe ni ndugu yako kuzaliwa naye, iwe ni jirani yako, iwe ni rafiki yako, chunga sana. Hawa watu wanaweza wakakuzuia usifike kule Mungu anataka ufike. Kwa sababu utakapokosa kumtii Mungu kwa sababu ya wanadamu, utatolewa kwa kiti kama vile Sauli alitolewa. Kwa nini alitolewa? Kwa kutotii sauti ya Bwana, kwa sababu ya kusikiza wanadamu. Hawa wanadamu ni kina nani? Marafiki zetu, watu wa rika letu, wake zetu, waume zetu, ndugu zetu, watoto wetu, wazazi wetu, au wote. Bwana asifiwe. Hata tamaduni zenu na zetu pia. Nikaamua kutii tamaduni za kule nimezaliwa, sitamtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukaamua kutii tamaduni za kwenu, hautamtii Mungu. Sauli hapo akakosea. Mwambie Mungu akusaidie.
Mungu akusaidie kuanzia leo.
Kuanzia leo, chunga, tii sauti ya Mungu peke yake.
Chunga sauti ya Mungu pekee.
Amen.
Amen.
Tii sauti ya Mungu peke yake. Haleluya. Haleluya. Na hii sauti ya Mungu peke yake tutaipatapata aje? Swali.
Jambo la kwanza, sauti ya Mungu unaweza ukaisikia kama vile unavyonisikia. Mungu anaweza akakunenea. Amen. Anaweza akakunenea. Sauti ya Mungu unaweza ukaipata kupitia neno lake kama vile tunalisoma leo. Mwambie mwenzako hiyo ni sauti ya Mungu.
Hiyo ni sauti ya Mungu.
Amen.
Amen.
Hey there. Welcome to Deliverance Church Kikambala, the Mountain of God. This is a place where you can truly connect with the power of God and feel His presence in your life.